Ushauri wetu mkubwa sio wa kubomoa, ni wa kujenga. Odi.
Karibu.
Asante. Asante. Oh, Mama James.
Karibu Pastor. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana asifiwe.
Okay.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu.
Habari yako ya uzima?
Nzuri kabisa, karibu.
Asante sana. Asante sana.
Karibu sana Pastor.
Asante.
Pole sana na huduma.
Asante.
Pia naomba sana unisamehe kwa usumbufu wa kukuita mpaka hapa.
Haina tatizo Mama James. Unajua sisi watumishi wa Mungu, hizo ndo kazi zetu. Kazi yetu sisi ni kuchunga kondoo wa Mungu. Kwa hiyo pale tunapoitwa kwenye matatizo basi utakuta tutakwenda. Haina tatizo kabisa.
Sasa Pastor, nilikuwa nimekuita kwa ajili ya huyu mwanangu James. Unakumbuka kuna kipindi nilikuambia habari zake. Lakini yani bado, yani James bado yuko vile vile, hajabadilika. Yani ni kwamba ananitesa, ananisumbua, yani nimekosa matumaini kabisa. Nimeshindwa kwamba nifanyeje. Nimekaa naye sana tu. Sio, yani zaidi ya mara tatu. Akaniahidi kabisa kwamba atabadilika na kanisani atakuja, lakini bado Pastor, yani yuko vile vile. Kwa hiyo nikasema hebu Pastor nikuite unisaidie, labda unisaidie maombi au unisaidie ushauri, maanake niko njia panda Pastor, sijui hata nifanyeje kwa habari ya mwanangu Pastor.
Mama James, liko tumaini. Unajua pale tunapoishia, tunaposhindwa binadamu, basi Mungu anaweza akaendelea. Yes. Mwanao James ataombewa, tutamwombea na atapata uponyaji. Tazama watumishi wa Mungu Paulo na Isla waliomba na milango ya gereza ikafunguka. Yes. Kwa hiyo tutakwenda kuomba kwa ajili ya James na vifungo vyote vilivyomfunga basi vitakwenda kuachia. Lakini baada ya hapa pia nitakuachia neno Yeremia 33 mstari wa 3, basi litaenda kufanya kazi zaidi. Lakini pia naomba umlete James shauri aje pale kanisani kwa ajili ya maombi zaidi. Sasa labda nikafanye maombi kwa ajili ya James. Baba, katika jina la Yesu Kristo Mnazareti, mtazame mama huyu Bwana. Tunakwenda kumwombea James katika jina la Yesu Kristo Mnazareti. Kila aina ya roho zilizokwenda kumshikilia zikamwachie, kama vile Paulo na Ezra walivyokuwa gerezani Bwana, waliomba na milango ya gereza ikafunguka. For the almighty name of Jesus Christ, I am going to command all devil powers to go back to the center. For the almighty name of Jesus Christ. Yes, James anakwenda kuponya sasa, anaenda kupokea uponyaji sasa, anaenda kufunguliwa sasa katika jina la Yesu Kristo Mnazareti aliye hai. Amen. Mama James, natumaini James atakwenda kufunguliwa, na pia ukumbuke kile kifungu nilichokuambia kwamba Yeremia 33 mstari wa 3. Yes, Mungu atakwenda kufanya kwa namna yake.
Nashukuru sana Pastor.
Kama nilivyokuambia mchungaji, kakangu amekuwa ni mtu ambaye haeleweki kabisa, na kama nilivyokuambia kuwa sisi hatuna wazazi na pia ndugu hawezi kutusaidia.
Ndio. Unajua sisi wachungaji ushauri wetu mkubwa sio wa kubomoa, ni wa kujenga. Katika hili labda nikwambie, ulishanieleza kwamba kaka yako ni mvuta bangi, anatumia madawa ya kulevya na ni mtu wa vijiweni. Lakini mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Katika neno la Mungu, katika kitabu cha Mwanzo 9 kuanzia mstari ule wa 18, Nuhu alitoka na watoto watatu katika safina, Ham, Yafeth na Sham. Lakini Sham aliuchungulia uchi wa baba yake. Shamu alipata laana. Wewe kaka yako yule, kwa kuwa wazazi walifariki, tayari yule kaka yako ni kama mzazi wako. Usimdharau, usimseme vibaya, Kwa sababu wakiongea chochote kinaweza kaukuta. Mimi nachoomba yule kakaako umlete kanisani kwenye maombi. Nitamfanyia maombi, nitamwekea mkono na nguvu alizonazo zile za giza zitaenda kumwachia. Pia tukiangalia kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 27:16 anasema alaaniwe amdharauye baba yake au mama yake. Yule ni sawa na mzazi wako. Kwa hiyo Siha, naomba sana umlete kaka yako hapa madhabahuni, umshawishi, jaribu kufanya maombi, umuombee, basi na Mungu atamsaidia.